Ndugu zangu, sisi sote tunafahamu ya kwamba taifa letu lipo katika hali ya amani na utulivu. Misingi hiyo ambayo imetufikisha hapo, ni wajibu wa kila mwananchi kuhakikisha ya kwamba tunaijenga, tunaidumisha tukishirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa niaba ya Inspekta Jenerali wa Polisi, naomba niseme tu kwamba Jeshi la Polisi halitamvumilia mtu yoyote, kikundi chochote ambacho kitakuwa na mwelekeo wa kuvuruga amani na utulivu tulionao. Tukifika eneo hilo, Jeshi la Polisi tunasema wale wahalifu wasiotaka kubadilika, tumepewa uwezo wa kuwabadilisha. Watake wasitake, tumepewa uwezo wa kuwabadilisha. Na sasa machungu ya kubadilishwa kwa nguvu, kutii sheria kwa shuruti, kila mmoja anafahamu. Tukifika hapo tusilaumiane. Usiseme mbona polisi mmenibana sana, mmeniminya sana. Yani usingetaka kuminywa, ungekaa kwa amani na utulivu, hakuna atakaye kuminya. Lakini madamu umeamua kutuvuruga, na sisi tutakuvuruga. Ukiamua kutuvuruga, na sisi tutakuvuruga. Kwa hiyo ili tusivurugane, kila mmoja akae kwa utulivu eneo lake. Tunao wajibu mkubwa wa kutunza miundombinu ambayo tunawezeshwa na serikali pamoja na wadau mbalimbali. Huo ni wajibu wetu mkubwa, na kwa niaba ya Afande Simon Sirro nitoe maelekezo kwa kamanda wa polisi wa mkoa, mkuu wa polisi wa wilaya na mkuu wa kituo cha polisi cha Itungi hapa Kyela kwamba wenzetu walioingia mfukoni wakatumia gharama kutengeneza jengo hili, kwa kweli itakuwa ni aibu na fedheha kwetu kama wakija wakakuta linatumika au liko tofauti na ambavyo walilifanya likawa. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba jengo hili tunalitunza ili liweze kutoa huduma zilizokusudiwa kwa wananchi. Ndugu zangu, hapa sio mahali pa kuzungumza mambo mengi sana. Ni mahali pa kupokea kwa mikono miwili kile ambacho wenzetu wamekifanya, lakini pia sio vibaya nikitumia hadhira hii kuwaomba wadau wetu wa ulinzi na usalama katika maeneo mbalimbali, hebu tuige mfano waliotuonyesha ndugu zetu wa TPB Bank. Tukiunganisha nguvu zetu kidogo kidogo, tutaisaidia serikali kufikia maendeleo kwa wananchi wake yaliyokusudiwa. Ni wakati ambapo sasa kila mtu afikirie kujiletea maendeleo, kama ambavyo mmoja kati ya marais wa Marekani alipokuwa akihitimisha uongozi wake aliwahi kusema, kabla hujagombea nafasi ya urais wa Marekani na kufikiri kwamba Wamarekani watakufanyia nini, jiulize wewe kwamba umewafanyia nini Wamarekani. Kwa hiyo na mimi niseme, katika nafasi mbalimbali tulizonazo, kabla ya kuhoji serikali imenifanyia nini, jiulize wewe umeifanyia nini serikali. Wewe umefanya nini cha kuisapoti serikali ikufanyie hicho unachotaka ikufanyie? Sababu kama unahitaji miundombinu ya barabara, hujatunza ile barabara ndogo iliyopo, alafu unahitaji serikali ikutengenezee barabara kubwa, hujaitendea haki serikali. Tunza kwanza kile kidogo kilichopo Kama ni zahanati, tunza kwanza hiyo zahanati iliyopo ndogo, ili uwe na haki ya kuiomba serikali ikujengee kituo cha afya. Kama ni kituo cha polisi, tunza kituo cha polisi hicho kidogo kilichopo kabla ya kuiomba serikali ikujengee kituo kikubwa cha polisi.